Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Leo tunaletea kuhusu masuala ya jicho la tatu, tena tunaendelea. Hii ni masuala ya jicho la tatu katika awamu ya pili. Kuna awamu ya kwanza ambayo nilielezea hapo mwanzo, ambao ukifanya hivyo kikata iatu unatakiwa kuvuta pumzi kwa ndani na kusema mei mei mei. Lakini unapofanya zoezi hilo unatakiwa uwe sehemu tulivu, na ukihitaji zoezi hilo unatakiwa kuwa na mwalimu kukufundisha namna ya hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu, namna gani uwe na pumzi kali, ufanyaje na uvaaje. Sawa ndugu yangu, kama unahitaji nifuate kwenye namba hizo zinazopita hapo, ili usisahau kusubscribe, kulike.